Jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na nakukaribisha katika siku yetu ya pili ya kongamano hili la kuvuka mwaka 2022. Jana ilikuwa ni Jumapili na kongamano letu tulianza jana kwa mida ile ya asubuhi kuanzia saa 3 mpaka saa 7 kamili tulimaliza. Leo tumeanza jioni, tutakwenda mpaka siku ya Jumamosi, na Jumamosi tutakuwa na mkesha wetu mkubwa kuamkia siku ya Jumapili tarehe 1, ambayo pia tutakuwa na ibada maalum sana ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nisikie sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ninataka nisikie sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo tuna mtumishi wa Mungu, haleluya, rafiki yangu wa karibu na wa siku nyingi, na ameguswa na kongamano hili na yeye pia, na leo atachukua nafasi hii, haleluya, kukubariki jioni njema ya leo. Sema amen. Na kwa sababu ya muda wetu umekwenda, na mimi nisingependa kupoteza muda, kwa sababu ni vizuri tukampa mtumishi wa Mungu muda wa kutosha ili kile alichopewa na Bwana chote kiweze kukamilika. Sema amen. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu sana. Tunaye Bishop Berrings Mlambya kutoka Iringa. Mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Amekuja pamoja na mke wake na ameambatana pia na watumishi ambao wako chini yake. Haleluya. Sitaki kuzungumza sana juu yake, lakini kwa wengi najua wanamfahamu, na nitampa nafasi ya mwenyewe ajitambulisha, na pia atawatambulisha wale ambao amesogea nao siku njema leo. Sema amen. Maana ni vizuri mkasikia mwenyewe akisema kuliko mimi nikamsemea. Haleluya. Sasa wakati ninamleta hapa, nataka tusimame sote na tumpe Yesu makofi ya shangwe wakati mtumishi wa Mungu anasogea mahali hapa. Pe Yesu makofi ya shangwe mpaka yeye mwenyewe akwambie unyamaze. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana. Asante.
Haleluya. Bwana asifiwe wapendwa. Haleluya. Kwanza ni shukuru sana Bishop Michael kwa kunialika kuwepo hapa. Mungu akubariki sana pamoja na watendakazi nawe na kanisa kwa ujumla. Tumpigie makofi askofu wetu. Haleluya. Nami nimeambatana na mke wangu, jina lake ni gumu, nasema mara kwa mara, leo amekuja. Shika kiti chako vizuri, usije kadondoka bure, kwa sababu jina lake ni gumu sana. Anaitwa Hobokela. Uko wapi? Pengine ungekimbia mara moja hapa wakuone tu watu pamoja na watendakazi. Nimekuja na mchungaji Margaret na mchungaji Ombeni, ni mume na mke. Simama tu hapa watu waone, itakuwa vizuri sana. Amen. Mnaweza mkawevu tu hivyo na Mungu awabariki sana. Haleluya. Basi mnaweza mkaketi katika uwepo wa Bwana. Ujumbe wetu jioni ya leo na ni ujumbe maalum kwa ajili ya mwaka huu kabla hatujaingia 2023. Na nimeshangaa sana wakati Bishop Michael ananielezea juu ya ujumbe huu. Nilikuwa Lusaka wiki mbili zilizopita, nikatokea Afrika Kusini, nikawa nahubiri Afrika Kusini, Botswana na Zambia. Nilipofika Zambia, ikabidi nihubiri siku mbili kwenye kanisa moja la kwetu pale, kwa kuwa yule ambaye angechukua nafasi nyingine hakufika, wakasema nitahubiri siku zote zilizobaki. Kwa hiyo nilikuwa na ujumbe kwa siku hizo ambao unapatikana katika Kutoka kitabu cha 33 na mstari wa 15. Tusimame na tukasome kwa pamoja. Nami nimemshangaa Mungu kwamba ndio ujumbe ambao mtumishi wa Mungu amepewa hapa. Kwa hiyo kuna jambo kubwa ambalo linaenda kutokea katikati yetu. Twende katika Kutoka. Umepata?
15. 1, 2, 3. Tusome kwa pamoja kwa sauti kubwa. Hivi. Akasema 1, 2, 3. Basi hamjasoma kama ninavyotaka. Nitasoma mstari wa 14 kwa sauti, nao utasoma mstari wa 15 kwa sauti. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Tusome mstari wa 15. Uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo nakushukuru. Nasema asante Bwana kwa jioni hii ya leo. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu sana katika mambo makubwa unayotutendea. Ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Mfalme. Wewe ni Mungu ambaye Bwana una kusudi maalum hapa BCIC Majimeupe katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kwamba Bwana katika ujumbe huu utajitwalia utukufu Bwana kwa mama huyu ambaye yuko mahali hapa, kwa baba huyu ambaye amefika mahali hapa, kwa kijana wa kike na wa kiume na watoto waliopo mahali hapa, na wale ambao wako njiani wanakuja Jehova kuja mahali hapa Bwana. Ninakusihi e Mungu, onekana katika jina kuu la Yesu Kristo, ili kwamba mwisho wa mahubiri haya Bwana watumishi wako utawasogeza mbele katika madhabahu yako e Mungu, na watasema ilikuwa vema nilipokuja katika kanisa hili leo, katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza, kila mamlaka zote za mnyamkela, kila roho zote ambazo Bwana zinaweza kuwakamata watumishi wako, ninazikemea katika jina la Yesu. Ninatangaza Bwana kufunguliwa, ninatangaza Jehova kuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru, amen. Basi keti katika uwepo wa Bwana. Basi jioni ya leo ujumbe wangu unasema siondoki hapa e Bwana. Sitaondoka hapa e Bwana mpaka utakaponitendea kitu fulani juu ya maisha yangu. Ujumbe huu kwa Musa wakati anazungumza, kumbuka alikuwa anazungumza na Mungu, na haya yalikuwa ni maombezi maalum. Na unapozungumza juu ya maombezi, maana yake unaombea kwa niaba ya watu fulani. Na namshukuru Bishop mahali hapa amezidi kukuombea mwaka wa 2023 na amefanya mambo makubwa katika kanisa hili, na unaona hata wewe mwenyewe umesogezwa mbele katika maisha yako kwa sababu ya maombezi ambayo amefanya. Maombezi ni kusimama mahali palipobomoka. Maombezi ni kumfanya mtu mwingine afanikiwe katika maisha yake. Kwa hiyo Musa anaanza maombi. Na kwa nini alifanya maombezi haya? Kwa sababu Mungu amempa wana Israeli, wametoka Misri, wamevuka bahari ya Shamu, wako kule Sinai, wako kule mle jangwani. Mungu amewatendea mambo makubwa, na tunakuta hawa watu ambao Mungu amewakomboa, Mungu amewanunua kwa damu ya thamani sana, Mungu amewafungulia milango mipana, wakaanza kumsahau. Na niseme hivi mpendwa, kuna watu wengi ambao wamesema wameokoka, wanasahau matendo makubwa ambayo Mungu amewatendea. Kuna watu wengine ambao umewahi kuombewa hapa, ulikuja na matatizo makubwa, Mungu akafanya muujiza juu yako, ukaanza kusahau kumtolea Mungu, ukaanza kusahau ibada, ukaanza kusahau kumhudumia Mungu ipasavyo katika nyumba yako, katika kanisa, ukaanza kusahau, ukaanza kurudi nyuma na tabia zile za asili. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana Israeli, wakaanza kusahau. Kumbuka watu wamevusha katika bahari ya Shamu kwa muujiza mkubwa, wakaanza kusahau. Na Mungu anasema niko tayari kuangamiza. Tena anasema kwa dakika moja, niko tayari kuangamiza kwa sababu wamenichukiza sana. Niseme kwa mwaka huu Kuna jambo kubwa ambalo linatakiwa lifanyike kabla ya kuvuka 2023. Kwa hiyo Musa anaambiwa na Mungu, anasema hawa watu ni wenye shingo ngumu, yani hawaeleweki. Kwa hiyo Musa anaposikiliza habari hii, anaposikiliza habari sio kwamba nitawaangamiza, akasema haiwezekani. Ni wewe Mungu ambao uliwaahidi kwamba utawavusha mpaka Kanaani. Haleluya! Nasema haleluya wapendwa. Nakuta Musa anasema haiwezekani Mungu, ndiyo umesema hivi, lakini Mungu uliahidi hivi. Na mimi nasema Mungu ameahidi mambo mengi, licha ya wewe kukengeuka, licha ya wewe kumsahau, lakini ahadi za Mungu ziko pale pale, na kinachotakiwa ni maombezi maalum kwa jioni ya leo, kwamba Mungu anaenda kughairi kila ambacho angefanya ataghairi, kwa sababu watu wachache wanakuombea wewe, na miongoni ni Askofu Michael anakuombea wewe, na nipo hapa nimeomba Mungu akatende mambo makubwa jioni ya leo. Na sijui kwa sababu unapitia jambo gani, na sijui ni nini ambacho unapitia, sitaki hata kujua hata kuelewa, lakini ninachojua ninamuomba Mungu wa Israeli ambaye yuko mbinguni, ambaye anashuka taleta malaika zake, anaenda kughairi kile kipigo ambacho kingetokea juu ya maisha yako. Na niseme Mungu yuko mahali hapa, Mungu yuko hapa BCIC Majimeupe, yuko hapa na atathibitisha kwa neno lake jioni ya leo, sio kesho, jioni ya leo. Mungu anasamehe, Mungu anasahau na atafanya mambo makubwa jioni ya leo. Haleluya! Uko tayari kwa ajili ya muujiza wako jioni ya leo? Uko tayari kutembelewa na Mungu? Uko tayari mpendwa? Na ukisoma katika mstari wa 12, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukua watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani atakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Na nataka kusema hivi, Mungu anaweza kanipendelea mimi nikabaki, anaweza kampendelea Bishop Michael akabaki akakuangamiza wewe. Musa anasema hapana, mimi siwezi nikaondoka bila watu wangu hawa kuvuka 2023. Amekataa mtumishi wa Bwana Musa, sitaondoka hapa mpaka utakaponibariki. Na jioni ya leo na utasema maneno haya, sitaondoka, sitaondoka hata yodi moja, hata step moja, mpaka utakaponifanyia muujiza wangu. Uko tayari? Nami nikamwomba Mungu, Bwana, sio kwamba nimefanya wema sana mwaka huu, lakini sitavuka mpaka 23 mpaka nione umenitendea mambo mazito katika nyumba yangu, umenitendea mambo mazito katika watoto wangu, umenitendea mambo mazito katika biashara yangu, umenitendea mambo mazito katika kazi yangu. Sitachukua hatua hata moja, nitasimama mahali pale mpaka nikuone ukitenda. Haleluya mpendwa, ninajisikia kufurahi sana. I'm so excited. Nimefurahia kwamba Mungu anaenda kutenda jambo jema mwaka huu, na sio mwaka huu tu, leo hii anaenda kutenda jambo jema, kwa sababu sitatikisika na kutikisika mpaka nione Mungu mwenyewe ananitendea jambo. Mungu anaenda kutenda. Umehangaika sana mwaka huu, umehangaika na mambo mengi, wewe umeenda hospitali hii na ile, umehangaika sana. Usiogope, usifadhaike. Aliye upande wako ni mkuu mno kuliko aliye upande wa adui. Mungu yuko mahali hapo. Haleluya, haleluya mpendwa. Ndio maana Musa anasema siondoke wala sitikisika, nitaondoka na watu wangu. Nami nasema BCIC tutaondoka pamoja, tutaondoka katika utisho wa kimungu, tutaondoka katika uwepo wa kimungu mpaka Mungu mwenyewe aseme hakika hawa ni wanangu. Haleluya. Uko tayari kusonga mbele pamoja na Mungu? Musa anasema siondoke, na Mungu anaghairi. Maanake Mungu anabadilisha mawazo kuangamiza. Wenda Mungu aliruhusu jambo fulani kwako litendeke na ukateseka. Ndio nakwambia, kwa maombi ambayo tunaenda kuomba jioni ya leo na kwa maombezi ambayo tunaenda kufanya jioni ya leo, leo ni kuomba tu. Haleluya! Leo ni kujimwaga tu kwa Yesu. Sijali umevaa suti kama ya kwangu, leo garagara mbele za Bwana, kwa sababu unasema siondoki mahali hapa mpaka utakaponitendea, kwa sababu Musa sio mchoyo. Najua kuna watu wengine akifanikiwa akipata kibali anakuwa mchoyo. Musa akasema hapana, mimi ninaenda pamoja na watu wangu. Ulimetwahidia ahadi za Bwana ni kweli na ni amina. Uko tayari kwenye ahadi za Bwana? Uko tayari kutembea pamoja na Mungu? Uko tayari kusema Yesu atakuwa ni rafiki yangu kamili kamili? Na tunaona Musa akamwambia, maana yake anamweleza hawa ni watu wako, uliahidi mwenyewe Mungu, kwa hiyo hawataondoka mahali hapa. Nataka nirudie mstari ule, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana mbele zako mimi ni nani wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wale walio juu ya uso wa nchi. Musa anaanza kuongea na Mungu, na wakati anaongea na Mungu, Mungu akasema sawa, nitafanya hayo, lakini hutaniona uso wangu, hataona na uso kwa uso. Na alichofanya Mungu akafanya muujiza mkubwa ambao nilikuwa najiuliza maswala, sema kuna mimi natokea Iringa kule kuna mawe makubwa, majabari makubwa tunaitwa maganga, wale ambao mnatokea kule Wahehe, ni majabali makubwa. Sasa nilikuwa natafakari kuona katika kama ile miamba ya Iringa, na naona kwamba Mungu kama anapasua, kunakuwa na jebali, anamuingiza pale, anasema mimi nikipita utaniona tu nyuma, hutaona uso, kwa sababu mwanadamu hawezi kumuona Mungu uso kwa uso akaishi. Hebu fikiria, Mungu anataka kukuficha hapo kwenye mwamba. Haleluya! Anataka kukuficha kwenye mwamba kwa sababu amejua Mungu atakutendea mambo makubwa. Mungu anajua atatenda mambo makubwa juu ya maisha yako. Kwa anaficha kwenye mwamba. Mwamba ndiye Kristo. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Mwambieni ndugu, niko chini ya mwamba, Yesu nifiche. Nyimbo za zamani hizo. Haleluya. Kwa hiyo jioni ya leo tunaenda kufanya maombezi makubwa kwamba Mungu akatende jambo kubwa juu ya maisha yako. Jambo lingine ambalo nataka niongeze hapa, wakati fulani tunajiuliza maswali, tunasema kweli Mungu anaweza akafanya hili kwangu? Na haya ndio maswali hata mimi nilikuwa najiuliza, hivi mtu kama mimi Mungu anaweza kunitendea haya? Umefanya huduma ndio, umekuwa mwaminifu kanisani ndio, lakini kuna mambo fulani ambayo unajua mwenyewe haijamfurahisha Mungu kama neno la Mungu linavyosema hapa. Ndio unaweza kusema ni ndio mwaka huu, lakini kuna watu ambao wanapiga magoti wanasema, mama huyu mvushe mwaka huu, e Mungu, hata kama amekosea mara 20, Mungu mvushe mwaka huu. Wewe ni Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, mvushe mama huyu katika hali yake aliyonayo. Anaanza kuomba, mtumishi wa Mungu analia, analia, anaugua juu yake, akasema ndio, huyu mtendakazi huyu amefanya kazi kubwa, huyu mwimbaji huyu amefanya kazi kubwa. Mungu usimwaibishe sasa, mtengenezee kicheko juu ya maisha yake. Anaomba, anaugua kwa ajili yako, anagaragara mtumishi wa Mungu, analia machozi kwa ajili yako. Sasa ni kipindi cha kusema na wewe itika yale maombi ambayo mtumishi wa Mungu anaomba usiku na mchana, hali anafunga na kufunga kwa ajili yako. Ni kipindi cha kusema Mungu ni Haijalishi umepitia vikwazo gani juu ya maisha yako. Kuna mtu mmoja namkumbuka miaka ya huko nyuma, mtumishi wa Mungu huyu, Mungu alimshangaza sana kwa mambo makubwa, na alikuwa anaitwa Charles Finney. Wengine kama mmesoma vitabu vyake, kwa miaka fulani akasema, mimi nchi yangu imepotea, na akaanza kumwomba Mungu. Akamwomba Mungu mwaka mzima, akasema, Mungu, siondoki kwenye eneo hili la kuomba mpaka utakapobadilisha nchi yangu. Nawe kwa wiki hii ambayo tumeanza kongamano hili, nakwambia usije ukakosea hata siku moja. Ni kusema, Bwana, siondoki kwenye magoti haya mpaka utakapobadilisha nyumba yangu, mpaka utakapobadilisha biashara yangu, mpaka utakapobadilisha huduma yangu. Kuna wengine mna huduma nzuri, lakini kiwango cha huduma ulicho nacho si ndicho kile Mungu anachotaka. Narudia, ile huduma ulio nayo si ndio kiwango ambacho Mungu anachotaka. Anataka kiwango kingine. Anataka uende mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, mpaka uende mpaka mipaka ya bahari, vuka huko. Mungu anataka kutendea mambo makubwa juu ya maisha yako. Lakini kuna kajambo kamoja tu ambapo unatakiwa kusema, Mungu, siondoki mpaka jambo hili limenitoka mimi, ili niunganishwe na madhabahu yako vema. Haleluya. Charles Finney akaanza kumwomba Mungu. Akasema, Mungu, siondoki mahali hapa kwa sababu watu hawa ni wenye shingo ngumu, hawaelewi kinachoendelea. Akamlilia Mungu mwaka mzima. Mwezi kama huu wa 12, wakati anafungua maombi yake sasa, ameomba kwa mwaka mzima, anapepesuka kwa sababu amefunga kwa muda mrefu, hana nguvu, lakini ana nguvu ya Roho Mtakatifu. Siku moja wakati anatembea, anakuta nguvu za Mungu zikamfunika, na wakati zimemfunika hivi, wanasema wale walioandika vile vitabu wanasema, yani watu wengi wakaanza wenyewe kutubu dhambi zao. Kwa nini? Kwa sababu mtu mmoja alisimama mahali palipobomoka. Na wanasema mwaka fulani, wakati Charles Finney anasema anataka kuhubiri, hata vituo vyote vya pombe, Malkia akasema kusiwe na pombe siku hiyo, ahubiri mtumishi wa Bwana. Tunahitaji watu kama hao Tanzania. Tunahitaji watu ambao watasimama mahali palipobomoka kwa kusema Tanzania tunaipeleka katika madhabahu ya Bwana, ambapo vituko vyote vinavyofanyika tunasikia redioni, tunasikia kwenye vyombo vya habari, vitakoma kama wewe na mimi tutamwomba Mungu. Tutasema, Mungu, hatuondoki mahali hapa mpaka utakapobariki nchi yetu. Tuone watu wakiokolewa, tuone watu wakiponywa, tuone watu wakifunguliwa katika viwango vikubwa. Siondoki mahali hapa mpaka nione Tanzania imeokolewa. Siondoki mahali hapa mpaka nione nyumba yangu imeponywa. Siondoki mahali hapa mpaka nione kanisa langu limebarikiwa. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Tunahitaji kusimama. Napoangalia pia katika Danieli sura ya 9 na mstari wa 6, wakina Danieli, wakina Meshach, Danieli hao wakina Abednego, Meshach, Daniel na Abednego, watu wa Mungu hawa walijaa uwepo wa Mungu, wako katika nchi ya utumwani, lakini wanasema hatuwezi kuiabudu sanamu. Wanakuwa ni waombezi wa Israeli. Hatuwezi kufanya lolote lile mpaka tumuone Mungu akitenda kazi. Sasa kumbuka kwamba mfalme anasema hawa wana kiburi, kwa nini hawezi kusujudia sanamu? Anawatengenezea vikwazo, anawatengenezea moto, tanuru la moto, na naona wanatupa mpaka kwenye tanuru la moto. Lakini cha kushangaza, kwa sababu ya maombezi ya watakatifu, kwa sababu ya maombi yao, tunaona hawakuteketea, hata harufu ya moto haikusikika. Kamba zao zikateketea, lakini wao hawakuteketea. Na Nasema kwa maombi haya ambayo tunaenda kufanya, hata kama watu wanasema wametupa kwenye tanuri la moto, nakwambia hutateketea kamwe katika jina la Yesu. Hata kama wachawi watainuka, vikao vitainuka, Mbagala, sio Mbande, sio wapi kokote unakotoka, mitaa kwa mtaa, wanasema tunamwangamiza mama huyu, ninakwambia unaye mtu wa nne kwenye hilo tanuri katika jina la Yesu. Mungu anaenda kutenda mambo makubwa mpendwa, usiogope vitisho vyao, usiogope vikao vyao, kwa sababu kuna mtu amesimama amepiga magoti kwa kukuombea wewe, utafanikiwa. Haijalishi, haijalishi, mwamini tu Mungu. Haleluya. Nimeweza kumwamini huyu Mungu, nikasema Mungu wangu kumbe anatenda, Mungu wangu kumbe anafanya. Nimemuona, nimemuona, nimemuona. Na jioni ya leo ninaomba ukamuone Mungu huyu ambaye tunamzungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niseme hivi, maombezi ni kumwombea mtu mwingine apone, mtu mwingine afunguliwe. Ndicho naenda kufanya jioni ya leo. Kwa hiyo kama umekuja na mzigo wowote jioni ya leo, utupe kwenye madhabahu hii. Wamalaika wa mbingu tayari wameitanda, wako tayari kufanya kituo juu yako. Wanasema mwanangu usiogope, mwanangu usifadhaike, kwa sababu Mungu wako atafanya katika jina la Yesu. Je, kuna jambo lolote ambalo unaona ni mzigo kwako? Mungu atafanya. Haleluya. Pale kanisani Iringa tulikuwa tunamwombea dada moja, alikuwa ameteseka kuanzia darasa la 6, anateseka macho, ameteseka miaka mingi, na ameteseka, ameenda sekondari, ameenda elevo, ameenda chuo, sasa ni nesi pale government Iringa. Sasa ni nesi, ni mtu wa afya, lakini bado alikuwa anateseka na magonjwa. Siku moja tulikuwa kwenye maombi, mtumishi wa Bwana akaja pale akasema kuna mama moja amevaa miwani hivi, ameteseka miaka mingi, na akaombewa muda mfupi sana, na sasa hatumii tena miwani, na sura yake inameremeta zaidi. Mume wake anasema anapendeza zaidi kuliko mwanzo alipokuwa anavaa miwani. Ninakwambia haijalishi miaka mingapi imepita, Mungu hataangalia miaka. He's not controlled by distance. Hataangalia miaka mingapi imepita. He's not controlled by any duration of years. Mungu atafanya jambo jioni ya leo. Haijalishi miaka mingapi imepita, haijalishi wa madaktari wamesema nini juu yako, haijalishi biashara Kariakoo au kokote au Tandika imedorora kiasi gani, Mungu hataangalia hiyo, kwa sababu kuna watu wachache wanaokuombea, na jioni ya leo unaanza ukurasa mpya. Haleluya! Uko tayari kuanza ukurasa mpya baba? Uko tayari kuanza ukurasa mpya mama? Uko tayari kuanza ukurasa mpya kijana? Uko tayari ukurasa mpya binti? Mungu hataangalia umekaa miaka 30 na ngapi huna ndoa. Mungu anaanza jambo jipya. Nakwambia atakuunganisha na mtu sahihi, na utasema haleluya, siku ile nilimuona Bwana. Na jioni ya leo ukashuhudie pale baada ya kuomba maombezi haya, maombezi haya yatapenya ndani ya mtima wako, na utasema hakika Mungu ametendea. Haleluya, haleluya. Yaani najisikia vizuri sana. Naona kuna mtu anaguswa kwa namna ya kipekee mno. Naona mtu mambo yake yanayeyuka kama nta mbele ya moto mkali, na utasikia ndani ya mtima wako kwamba Mungu ametenda. Haleluya, Mungu amefanya. Usiogope mpendwa, usiogope. Kipindi hiki sio cha kuogopa. Ndiyo, kuna mambo fulani yametokea, lakini Mungu huyu atakuhurumia tu. Mungu ni wa huruma. Mungu ni wa huruma, usiogope. Usifadhaike, Mungu ni wa huruma. Mwambie jirani yako usiogope mpendwa. Mungu ni wa huruma sana. Haleluya. Simama mahali hapo ulipo. Nilisema leo tutafanya maombezi zaidi, na nataka tufanye maombezi zaidi. 33 mstari wa 14 na 15. Siondoki mahali hapa, e Bwana, mpaka utakaponiletea kicheko changu.